Methrin Chepkoret wa miaka 16 na dadake mdogo walikwepa kisu cha ngariba kwa tundu la sindano. Wawili hao walikuwa miongoni mwa wasichana 55 waliotarajiwa kukeketwa katika wilaya ya Marakwet, shughuli ambayo ingekuwa kama cheti cha kuingia utu uzima, kwani wangechukuliwa kuwa tayari kwa ndoa. Walitoroka nyumbani kwao na kujificha kwenye kichaka siku 3 kabla ya kuokolewa na Wasamaria wema.
Ilikuwa mwendo wa saa 12 ya asubuhi ndipo wanakitongoji walianza kuwashika wasichana wadogo walio na umri wa miaka 5 mpaka miaka 10 hivi. Sisi tuliokuwa wakubwa tulipata nafasi ya kukimbia, maana tulikuwa na uwezo na nguvu wa kukimbia, na wale waliojiweza kukimbia walishikwa na wakaenda wakapelekwa kwa unyangoni.
Kwa wasichana hawa ulimwengu ulikuwa umewageuka na kuwaonyesha kisogo baada ya wazazi wao waliotarajia watawaokoa kuwa katika mstari wa mbele kuwashinikiza wakeketwe.
Mama alituambia kuwa ni lazima mpashe tohara, maana amechoka kutengeneza pombe ili atusomeshe, kwa sababu katika mila ya Marakwet alisema kuwa msichana ni lazima apashwe tohara ili aolewe, maana usipopashwa tohara hutaolewa na mtu yeyote.
Wanadai kuripoti kwa chifu wa eneo hilo ambaye hakuchukua hatua yoyote. Ukeketaji wa wasichana ni shughuli inayoaminika kuendelea kinyume na sheria katika maeneo tofauti nchini na kukithiri katika eneo zima la Marakwet.